Kwanza kubwa, leo tumepata fursa ya kufanya hili jambo la usafi katika visiwa vyetu ambao ni jambo kubwa sana katika nchi yetu, na tumeanza katika wilaya hii yetu ya Kigamboni. Lakini kubwa zaidi katika mambo ambayo tumekutana naye ni kwamba tabia ya watu kuchimba mchanga katika bahari. Sasa kitendo cha kuendelea watu kuchimba mchanga katika bahari, maana yake inaenda kuathiri zaidi swala zima la kimazingira. Jambo hili halikubaliki hata kidogo, na mwisho wa siku hata hizi eneo za fukwe zote zote zitaharibika. Kwa hiyo ofisi yetu yenye dhamana ya kusimamia mazingira tunapiga marufuku jambo hilo lote la uchimbaji wa mchanga katika eneo la bahari. Na katika hili niwaagize watu wangu wa NEMC waendelee kufuatilia. Aki imani yangu kamati zetu za usalama katika wilaya zote zinazosimamia katika maeneo hayo zitaweza kufuatilia kwa karibu zaidi. Lengo kubwa ni kwamba kuhakikisha tabia hii ya uchimbaji mchanga katika bahari ambayo inaenda kuharibu kabisa swala zima la bahari yetu na mwisho kusababisha mmomonyoko ambao hatutarajii, tutasema kwamba jambo hili liwe ndio mwisho sasa kuanzia leo hii. Jambo hili niseme kwamba ni jambo ambalo linakukera na mwisho wa siku niseme kwamba litaharibu hata nchi yetu, hata ajenda ya utalii, watu wanakuja kutalii itaonekana kwamba sio rafiki katika upande wa utalii. Ya mwaka 2004 sura namba 191 imeainisha swala zima la katazo la kuharibu mazingira, na yeyote ataifanya hivyo kwa mujibu wa sheria ambayo enforcers wetu ambao NEMC ambao ndio taasisi ambayo inasimamia wataainisha vifungu vya sheria vyote ni nini mtu anaweza akaingia katika swala zima kama endapo amefanya uharibifu wote wa mazingira. Kuna sheria na kanuni ambazo zinaongoza. NEMC wataendelea kutoa adhabu kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizopo.
Kuna kanuni zile ndogo ndogo za manispaa ambazo ndio tumekuwa tunazitumia sana kuhakikisha kwamba yule ambaye anakamatwa akiwa na anafanya uharibifu wa aina yoyote kwenye mazingira basi anachukuliwa hatua haraka iwezekanavyo. Na pia tumekuwa tukishirikiana na wenzetu wa NEMC, tumekuwa tukiwapigia sana, wamekuwa wepesi, wanakuja, tunashirikiana nao, tunawapa taarifa, kuna sehemu fulani, kuna kitu fulani tumegundua, tunashirikiana kwa pamoja na wenyewe wanatueleza zaidi kitaalamu zaidi kutoka kwao nini ambacho tunaweza kufanya. Kwa hiyo tumeanza kulishughulikia kwa muda mrefu na tunaamini sasa hivi sio changamoto iliyo sasa hivi sio kama ile ilivyokuwa mwanzo. Tayari tumekwisha punguza kwa kiasi kikubwa sana, lakini tunaamini baada ya muda tutafanikiwa kudhibiti kabisa na kuhakikisha mazingira yetu yanaendelea kuwa salama na mazuri zaidi kwa ajili ya vizazi vyetu na vizazi vijavyo.
Ya, kampeni hii ni kabambe imeshazinduliwa leo. Sasa tutaunda kamati maalum ya kitaifa chini ya ridhaa au chini ya ofisi ya makamu wa rais kwa kushirikiana na baadhi ya mabalozi ambao nadhani wanaweza tukafanya nao kazi pamoja, kwa kushirikiana na wakazi wa maeneo ya visiwa husika kuhakikisha kwamba hatutupi taka, hatuchafui mazingira ya visiwa vyetu.
Kwa hiyo na washauri wananchi wanaofanya kazi hiyo waache, na ninashauri viongozi wote wa serikali wasimamie swala hili kwa umakini ili waweze kuliacha mara moja.
Toa rai kwa Watanzania wote kuendelea kutunza mazingira, lakini pia naomba nimpongeze DC wa Kigamboni, DC Fatma Nyangasa ameonyesha mfano na amekuwa ni kipaumbele kwenye kusapoti masuala ya mazingira, na hili jambo limeenda kufanyika ndani ya wilaya yake.